Katika kijiji cha Dongo na tumekuwa katika ziara ya kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo tokea tarehe 23 tulipoanza hii ziara rasmi ni siku ya Jumapili, na leo tarehe 28 tunahitimisha hapa katika kijiji cha Dongo katika shule ya msingi Dongo. Kipekee awali ya yote kabisa, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upendo wake kwa watu wa Mafia. Nadhani tumetembea na tumeweza kukagua miradi katika kata zote nne, kwa sababu Mafia ni jimbo ambalo lina kata nane, lakini tumeweza kufika katika kata nne, ambapo tumefika katika kata ya Kanga, tumefika katika kata ya Kirongwe, jana tulikuwa katika kata ya Baleni na leo tulikuwa katika hii kata ya Kilindoni, lakini haswa haswa tumeweza kutembelea miradi yote ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kuletea fedha katika kijiji cha Dongo. Bado tuna kazi kubwa ambayo ya kufanya katika kijiji cha Kilindoni. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake, kwa mapenzi yake kwa watu wa Mafia. Nyinyi wenyewe mmejionea kazi kubwa ambayo amefanya Mheshimiwa Rais, kazi kubwa ambayo imefanywa na wataalamu wetu, lakini kazi kubwa ambayo imefanywa na wananchi wa jimbo la Mafia kwa kuipokea miradi hiyo, kuisimamia, lakini vile vile kuitekeleza. Tulifika pale Bweni, nadhani mmeiona shule ya msingi mpya ya Bweni inayojengwa, miundombinu yake, tukianzia kwenye madarasa, matundu ya vyoo, nyumba za walimu. Mradi ule utakapokamilika, habari ya upungufu wa madarasa, habari ya upungufu wa matundu ya vyoo, lakini hata ile habari ya upungufu wa nyumba za walimu inakwenda kuwa historia. Shule ile ya sekondari ya msingi Bweni imejengwa upya. Mheshimiwa Rais ameleta fedha zaidi ya milioni 200 na kitu zimekwenda katika shule ya msingi ya Bweni, shule ya msingi peke yake. Kwa hiyo tumshukuru sana kwa upendo huo, na sisi ahadi yetu kwa Mheshimiwa Rais kama wana wa Mafia, kwa niaba ya watu wa Mafia, tunaendelea kumuunga mkono, tunaendelea kumuombea ili hiki kidogo alichotuletea tuweze kukisimamia, lakini aweze kutuletea kikubwa zaidi ili kuweza kunyanyua maendeleo ya jimbo hili la Mafia. Lakini vile vile kama nilivyosema, tumeweza kutembelea katika miradi mbalimbali katika kata yetu ya Kirongwe. Tumetumia siku mbili katika kata ya Kirongwe, tumetumia vile vile siku mbili katika kata ya Baleni, na leo tumeweza kutumia siku moja katika kata hii ya Kilindoni. Kipekee kwa thamani halisi ya miradi ambayo tumetembelea, kuanzia ile miradi ya afya, miradi ya elimu, miradi ya barabara, miradi ya umeme, miradi ya maji, hakuna mfano wake. Tunaweza kusema zaidi ya bilioni 20 imeweza kuzunguka katika hizi kata nne katika kipindi hiki kifupi. Kipekee tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na sisi jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunasimamia ili ile ndoto ya Mheshimiwa Rais ya kuletea watu wa Mafia, watu wa jimbo la Mafia maendeleo iweze kufikiwa. Hilo ndilo kubwa ambalo tunaloweza kusema. Tunamwombea Mungu ampe umri mrefu, tunamwombea Mungu ampe afya njema ili aweze kuendelea kutuhudumia katika kipindi hiki chote.
Kuhusu VETA.
Lakini vile vile siku ya jana nadhani nimeweza kuona chuo chetu cha VETA ambacho kipo katika kata ya Ndagoni. Tuliweza kufika pale asubuhi na nilieleza chuo chetu cha VETA kilikuwa kinajengwa kwa awamu. Awamu ya kwanza Mheshimiwa Rais alileta jumla shilingi bilioni 1.6. Awamu ya pili akaleta milioni 800, ukijumlisha na ile bilioni 1.6 unapata karibu bilioni 2.4. Lakini baadaye tena alileta zaidi ya milioni 400 ikaenda kwenye milioni karibu bilioni 2.8. Lakini vile vile kulikuwa na mchango wa wananchi pale, ukichukua na thamani ya eneo zaidi ya bilioni 3.2 zimekwenda kutumika katika chuo chetu kile cha VETA pale Ndagoni. Tunataraji kuna kazi ambazo za umaliziaji pale zinamaliziwa, na baada ya muda si mrefu chuo kile kinaweza kuanza kutoa huduma kwa ajili ya vijana wetu wa Mafia kuweza kupata elimu yao ya ufundi pale ili waweze kujiajiri au kuajiriwa kwenye maeneo mbalimbali. Lengo kubwa vijana wetu wakishapata taaluma ile waweze kwenda kuitumia kwenye maeneo mbalimbali, kuinua uchumi wao, kuinua uchumi wa familia, lakini na uchumi wa taifa kwa ujumla, kwa sababu bila shaka watakuwa wanachangia kwenye pato la taifa pamoja na pato la wilaya yetu.
Wito kwa wataalamu.
Wito wangu kwa wataalamu na wasimamizi wa miradi hii, nadhani tumeweza kutembea Na kufanya ukaguzi kwenye miradi. Nadhani mmeona baadhi ya maeneo yana mapungufu kadhaa. Tumeweza kuainisha mapungufu yale, lakini tumeweza kuelekeza namna gani ya kuondoa yale mapungufu. Kwanza kwa kuzungumza na wajenzi au wakandarasi wenyewe au mafundi ambao tulikaa nao na kuwaonyesha kwamba hapa kuna shida, hapa kuna shida, hapa kuna shida. Kwa hiyo eneo la kwanza, mafundi wetu kwanza kuongeza umakini, wasome michoro vizuri, lakini wajenge kama michoro inavyoelekeza na inavyotaka. Kubwa zaidi ni kuzingatia ile quality kwa maana ya ubora, lakini kuzingatia vile vile ile workmanship, ule utendaji wa kazi kuwa bora zaidi. Wito kwa wasimamizi, kwa maana wahandisi wetu, walimu wetu na kamati zile zinazosimamia ujenzi kwa ujumla kuwa makini, kwanza kufikisha material au vifaa vile vya ujenzi kwa wakati, lakini la pili kusimamia miradi hii kwa umakini mkubwa ile value for money iweze kuonekanika. Mheshimiwa Rais ameleta fedha hizi, lengo lake kubwa kwamba huduma iweze kutoka. Kwa tunataraji fedha hizi zitakapotumika vizuri kwa usimamizi mzuri, kwa maana miradi itaisha kwa wakati na lile lengo la Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma karibu na maeneo yao, lakini huduma wanaipata katika mazingira ambayo ni rafiki, inaweza kufikiwa. Kwa hiyo rai yangu na wito wangu kwa wasimamizi pamoja na wajenzi wote kuhakikisha kwamba tunasimamia hii miradi vizuri ili tuweze kumheshimisha Mheshimiwa Rais, lakini tuweze kumpa imani kwamba tutakapopewa tutakitumia vizuri ili awe na imani ya kuleta kingine zaidi.
Ujumbe kwa madiwani pamoja na chama kwa ujumla.
Kipekee kwa waheshimiwa madiwani wenzangu, maana na mimi ni sehemu ya madiwani, lakini wananchi kwa ujumla, pamoja na chama, serikali, viongozi wote kwa ujumla, kikubwa sana ushirikiano. Ushirikiano ndio njia pekee itakayotuondoa hapa. Vitu hivi vyote vinavyoletwa au fedha hizi zote zinazoletwa bila kuwa na ushirikiano wa karibu, kuanzia mapokezi ya fedha, matumizi ya fedha, usimamizi wa miradi, hatutaweza kufikia lengo. Kwa hiyo wito wangu kwao ni kuhakikisha kwamba tunafanya ushirikiano wa karibu, tunasimamia hii miradi kwa ushirikiano, na pale ambapo tunaona kwamba kuna changamoto tukae kitako tuweze kuelezana namna gani ya kutatua zile changamoto. Naamini tukishirikiana, tukienda kwa pamoja, tutaweza na miradi yetu itakamilika kwa wakati na ule ubora unaotarajiwa au unaokusudiwa, na tunaamini kabisa wananchi wetu watakuwa na kigezo chema au kigizo chema cha kuona kwamba sisi ni viongozi bora, tumesimamia rasilimali zao na tumeziweka mahala ambapo panapostahiki, na wao wenyewe waweze kujenga na imani kwa serikali yao kwamba ni kweli ikiletewa mradi au ikiletewa fedha wanaweza kuzisimamia ili yale makusudio ya miradi husika tunaweza kuifikia.
Jimbo lako ni jimbo la kitalii na hivi sasa inaonekana kwamba kuna watalii wengi wameanza kuja kwa ajili ya kuwekeza. Hii inakwenda na dhamira yako kuifanya Mafia kuwa Dubai. Labda una kipi cha kuzungumza sasa kwa wawekezaji wengine ambao pengine wana nia au hawajui wapi pa kwenda?
Ya kwanza tushukuru, kama mnavyofahamu kwamba jimbo hili la Mafia ni kisiwa. Na kama ni kisiwa, shughuli zake kubwa sana ni uvuvi pamoja na hapa kwetu ni ukulima wa nazi, ambao hivi sasa kwenye uvuvi kule mmeanza kuona changamoto ya uhaba wa samaki au rasilimali zile za bahari kupungua. Lakini kwenye upande wa nazi vile vile nadhani tumepita maeneo mengi wanalalamika kwamba hata yale mavuno ya nazi yameanza kupungua. Kwa hiyo eneo pekee ambalo sisi kama kisiwa la kuweza kutokea vijana wetu kwa upande wa ajira, lakini kuongeza uchumi wa kaya zetu na mtu mmoja mmoja, njia pekee au eneo pekee ambalo linaweza likatusaidia ni eneo la utalii. Kwa tunakubali kabisa kwamba Mafia kama vilivyo visiwa vingine duniani ni sehemu sahihi ya kuwekeza kwenye utalii. Dhamira na nia yetu ni kwenda huko kwenye utalii, lakini vile vile jambo kubwa au jukumu letu kubwa ni kuanza kuifungua Mafia. Nafahamu miaka iliyopita kufika Mafia ilikuwa ni tatizo, lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na nadhani na nyinyi wenyewe mmeona tayari tuna vivuko vitatu ambavyo vinavyotoa huduma baina ya hapa Mafia na Nyamisati. Lakini sasa hivi tuna ndege karibu za kila siku, ndege 3 mpaka 4 kila siku zinazokuja na kurudi Mafia. Kwa hiyo jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaifungua Mafia ili iweze kufikika katika njia zote zile zinazoweza kuifikia Mafia, iwe njia ya maji, iwe njia ya anga au njia nyingine zozote. Kwa hiyo ni jukumu la kwanza. Jukumu la pili tuliokuwa nalo ni kuweza kuweka miundombinu wezeshi. Nadhani mnaona ni watu wengi sana au utalii mwingi sana umekuwa upande wa kusini mwa kisiwa chetu.
Lakini umedorora sana upande wa kaskazini ya kisiwa chetu kutokana na nini? Miundombinu ambayo sio rafiki ya wale watalii kuweza kufika kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo kama serikali kwanza tumejipanga kuweza kufungua eneo hili la utalii kwa kuimarisha ile miundombinu. Ndio kwa maana mnaona sasa barabara yetu ya kutoka Kilindoni kwenda Rasi Mkumbi ambayo kilomita 54.4, Mheshimiwa Rais tayari ameshaleta fedha ya kuanza ujenzi wa barabara hiyo. Tumepata fedha ya awamu ya kwanza ambayo zaidi ya kilomita 2 zitajengwa, lakini mwaka huu tena wa fedha kuna zaidi ya bilioni 12 13 zimetengwa kwa ajili ya kuendeleza ujenzi huo. Kwa hiyo tunadhania tukianza kupafungua hapa kwenye miundombinu tutaanza kufungua eneo la utalii. Kwa hiyo wito sasa kwa wawekezaji huku kusini kunaonekanika tayari kama kumeshajaa. Tukimbilie huku kaskazini ambako kuna fukwe nzuri, kuna fursa nzuri na bado ni sehemu ambayo ni natural. Kwa hiyo wito wetu kwa wawekezaji wote kukimbilia Mafia. Mafia pana vivutio vingi sana vya utalii, pana fursa nyingi sana za utalii, na tunaamini tukiwekeza vizuri na mikakati tuliyokuwa nayo ya kuimarisha miundombinu, tunaamini Mafia itakuwa ni kitovu cha utalii na watu wetu watapata alternative way ya kutengeneza uchumi wao. Ahadi yangu kwao hawa wawekezaji, sisi jukumu letu hili la kuimarisha miundombinu tunaenda kulifanya, lakini na wao waje ili tuweze kukiimarisha kisiwa chetu. Tunaamini iwapo kama tutawekeza vizuri hapa, Mafia ni zaidi ya Zanzibar, ni zaidi ya Komoro, ni zaidi ya Seychelles, ni zaidi ya visiwa vyote vile duniani kwa sababu ya ile naturality yake. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kushirikiana na wadau hao na sisi pamoja na serikali na jamii kwa ujumla tunaweza tukafika mbali kwenye eneo la utalii. Mafia kama tutawekeza vizuri kwenye eneo la utalii, basi tuna wigo mpana sana wa kukuza utalii na kuwekeza kwenye utalii, lakini vile vile kukuza kipato cha hawa wawekezaji pamoja na jamii kwa ujumla. Kama mnavyofahamu kuna wenzetu kutoka Ulaya pamoja na Marekani wanaendelea na kufanya utafiti. Wanachofanyia utafiti hapa ni ule mji mkubwa ambao ulikuwepo kabla ya Kristo, yani enzi za utawala wa Warumi ambao ulijulikana kama Rhapta. Mji huu umethibitika kabisa kwamba ulikuwepo hapa Mafia katika tarafa yetu ya kwanza naomba nitoe wito na rai kwa wazazi na walezi wenzangu kwamba kwanza suala la kusomesha watoto wetu ni swala ambalo ni la lazima. Nadhani kwenye mikutano yangu yote nimewaeleza wazazi na walezi umuhimu wa elimu, na nimewaambia hatuna urithi wa kuachia vijana wetu uliokuwa bora kuliko elimu. Kwa hiyo nitoe msisitizo na wito, tuwekeze kwenye elimu, tuwekeze kwenye kuwasomesha vijana wetu. Ndiyo ukombozi na ndio njia pekee au nyenzo pekee au silaha pekee inayoweza kupunguza au kuondoa